Ukiona wengine wamebarikiwa unaambia oh, ni madevoli, mali ya dunia ni ya shetani. Si ulete hapa tukuonyeshe. Maandiko inasema nitakupa hata mali ya gizani. Mwenye dhambi anakusanya mali kwa ajili ya mwenye haki. Mwenye dhambi anakusanya kwa ajili ya mwenye dhambi anakusanya. Oh. Muulize mwenzako, muulize unanihubiria nini wewe? Muulize huyo mtu unanihubiria nini? Kuna mahali shetani aliumba dhahabu. Kuna mahali shetani aliumba miti mizuri. Shetani anaumba viti. Shetani aliumba mwanadamu. Maandiko yanasema wapendwa, msidanganyike. Vitu vyote vizuri vinatoka kwa nani? Mke mwema anatoka kwa nani? Dhahabu ni mali ya nani? Mashamba ni mali ya nani? I bless you, I bless you, I bless you. Hallelujah. Yaani mali yetu unaniambia ni ya shetani. Oh, hii magari ni mali ya shetani. Alimpa Adamu shamba, akampa miti mizuri na matunda na maji pamoja na dhahabu na manukato, yani harufu nzuri, onyx and every good thing alipewa yeye. Kama Mungu alijua hatuhitaji, ni mali ya dunia, ingeandikwa. Mwangalie mwenzako, muulize, umekuwa ukinihubiria nini wewe? Mami, sikiliza. Kuna mtu alikaa hapo, ni mgonjwa na amekaa chini ya meza ya tajiri, anaomba, zikianguka anakula, na mbwa wanamramba miguu yake na vidonda vyote. Hata mkikula vyakula vizuri, mimi naenda mbinguni, nasubiri kufa kwangu. Nyinyi mbwa kuleni tu nikufe, maana naenda mbinguni. Alipofika mbinguni akakutana na mzee wa utajiri Abrahamu, akamwambia umefika eh? Ulikuwa mjinga huko duniani, nilikuwa tajiri na niko na wewe.